Sikiliza wewe, mimi ndio dadake Etela, nimemlea mimi. Sasa basi, acha ujinga wako, achana na mdogo wangu huyu. Kashapata mchumba, anaenda kufunga ndoa na sherehe kubwa sana. Sasa usitake kumharibia maisha, na kama hautanielewa kitakachokupata usije ukamlaumu mtu yoyote. Na hii ndio simu yangu ya mwanzo na ya mwisho.
Kuna kitu ambacho mimi sikukipendi. Kwa nini dada ampigie simu na kuanza kuelezea habari kama hizo?
Sasa wewe huyo mtu unamwogopa sana au nini? Kuna kitu gani nimemweleza ambacho si cha kweli?
Hata kama ni kweli, umemwambia sasa ili iweje?
Hey, wewe ili siajue.
Ah ah. Etela yeye anaona kwamba huyo mtu wake hakupaswa kujua chochote kinachoendelea kwa sasa. Labda huko baadaye.
Kwa nini bwana tusimwambie mtu ukweli mapema akachukua utaratibu mwingine? Huoni kama hichi kitu kitakuja kuleta shida baadaye kwenye familia?
Hilo halikuwa jukumu lako. Mngeniacha mimi mwenyewe nishughulike nalo.
Mpaka lini? Sisi hatutaki uendelee na mahusiano na huyo kijana. Unajua yule mtu hata kama yupo nje ya nchi, taarifa zako atazipata. Ameweka wapambe na kufuatilia kila saa. Kwa nini mtu mmoja tu atugharimu?
Ah ah. Tusiendelee kulumbana. Etela, kama dada yako amekosa katika hilo, naomba umsamehe. Ninajua lengo lake lilikuwa zuri tu. Na Dazauta, tukubaliane kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tumwachie Etela mwenyewe ashughulike nayo. Hiyo itakuwa nzuri kwake.
Wane, tukisema kila kitu tumwachie Etela, kuna vitu havitakaa sawa.
Kuna personal issue zingine za kwangu natakiwa kuzifuatilia mimi mwenyewe ili zisije kuwa na side effect zozote zile.
Wewe uzishughulikie. Tatizo ni mzito kuchukua maamuzi.
Hapana. Kwa hili dada umenikera.
Tatizo huyo sister yeye anataka awe kama mama mwenye nyumba pale. Sijui kwa vile ameishi muda mrefu.
Kukaa muda mrefu kwenye nyumba sio tatizo. Mbona wapo wapangaji wengi wameishi kwenye vyumba muda mrefu, lakini hawana tabia kama hizo.
Kwa hiyo kikao kikaishaje?
Yaani huwezi amini, mpaka Somei alikutolea wewe mfano vile unatoka asubuhi, unarudi jioni, unawasha taa moja. Ndio ulipe sawa na watu wanaoshinda asubuhi, wanasikiliza redio, wanaangalia TV mpaka saa 7 za usiku.
Hiyo kweli hata mimi huwa inaniuma. Tena mimi siku nyingine huwa napitiliza kazini mpaka siku 3. Halafu nije kulipa sawa umeme na wengine.
Ndio hivyo, watu wanataka usawa.
Kwa hiyo kikao kikaamuaje?
Kila mtu alipe kulingana na matumizi yake. Wale wenye mafriji, wenye TV, wanaoangalia movie mpaka saa 7 za usiku walipe zaidi.
Hapo hata mimi nimeunga mkono.
Karibu mpenzi.
Haya, asante.
Karibu nikuhudumie.
Asante. Nataka mafuta.
Nusu eh?
Eh.
Nusu ni 2000 hii eh?
2000.
Mm.
Naona sasa mafuta yamepanda.
Ya amepanda, hata tunakonunua amepanda hivyo hivyo. Karibu tena.
Asante. Lakini haya poa.
Haya, karibu tena.
Haya poa.
Mm. Tuendelee.
Hapo hata mimi nimeunga mkono.
Sasa nashangaa Shena, eti kama huna vitu ni wewe. Ana manyodo, utazani ana uwezo. Kumbe mwenzangu na mie tu.
Yaani yule sister mimi nishamsoma zamani sana. Ana maneno ya dharau sana.
Ndio hivyo. Sasa hivi wapo watakaolipa shilingi 5,000, sisi tutalipa shilingi 3,000.
Hapo fresh.
Ah, fadhali.
Sasa mimi ngoja nikapumzike, si unajua ndo narudi.
Poa. Baadaye na mimi nikirudi huko.
Haina shida.
Mm.
Kaa. Madamu umefika hapa mjini bwana mdogo, lazima utulize sana akili yako, maana huu mji bwana mdogo una mambo mengi.
Sawa, nimekuelewa blaza.
Na usiende kichwa kichwa. Ukienda kichwa kichwa, mwisho utarudi kijijini.
Bro, mimi nakusikiza wewe. Yaani wewe mimi ndo mwongozi wangu. Ukiniambia nifanye hiki, niache nifanye hiki, sawa. Sitokupinga.
Sawa bwana mdogo, ndio hivyo. Unatakiwa unisikilize nitachokueleza. Vibarua vipo, ndio unatakiwa usichague kazi. Ukichagua kazi Bwana mdogo, utarudi kijijini.
Hilo halina shida. Alafu isitoshe familia yangu naijua. Alafu nimetoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha. Familia yangu yote inanitegemea mimi. Nikiwa kama mtoto wa kwanza, alafu mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa lazima nipambane. Pambana.
Sawa.
Kwa nini Maleka hutaki kunielewa?
Kirahisi tu. Hivi wewe unaona hivi ni vitu vidogo?
Simaanishi hivyo.
Basi haina haja kunipa huo ushauri.
Dadangu kuna tatizo huwa analo na shida yake huja kwa vipindi. Kwa hiyo hilo swala usichukulie uzito kiasi hicho.
Kwa hiyo unamaanisha yote aliyoyaongea dada yako ni uongo, sio?
Ndiyo, uniamini.
Eti hakuna mtu, hakuna mipango ya harusi, hakuna cha nini, si ndio?
Kwa nini Maleka unielewi?
Sasa sikiliza, nataka unikutanishe na huyo dada yako.
Ili iweje sasa?
Kwani mimi kukutana naye kuna shida?
Sasa unataka kuonana naye kwa lengo lipi? Na wakati nimeshakwambia shida yake, na wakati kama huu ndio tatizo lake liko juu. Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kipindi hiki hakutani na watu, sio?
Inategemea kuonana kwa namna gani.
Ukiendelea kukataa, naamini kuna ukweli mkubwa aliyoyaongea dada yako.
Maleka.
Eh.
Kuna vitu unanionea.
Wewe usinifanye mimi sina akili.
Yaani inavyoonekana hata yeye wakati anakuja nazo hakuzikagua vizuri. Labda pengine ni kwa sababu aliziweka mwenyewe, anahisi hakuna mtu mwingine anaweza kuzipata. Na ndio maana alipofika kaziangalia tu haraka haraka akabeba akaja nazo.
Sasa unafikiri ni mtu gani anaweza kufanya mchezo huu?
Mimi sijui. Lakini ye mwenyewe anamuhisi mtoto wake wa kiume ambaye pia alikuwa anamsumbua kuhusu hizi mali.
Kwa maana hiyo mtoto wake naye anazihitaji hizo mali.
Eh, naye anataka aiuze nyumba.
Huyo sasa anataka kuharibia mchongo. Wakati tunaamini sio muda mrefu mgodi ungetema. Sasa yeye anataka kuleta habari gani?
Ndio hivyo. Lakini ngoja tuone tunafanyaje.
Alafu huwezi amini, mteja kaielewa sana ile nyumba.
Lazima aielewe. Ile nyumba ni nzuri na ina eneo kubwa, pia ni tambarare. Gari yenyewe inafika mpaka mlangoni. Unafikiri nani anaweza kukataa nyumba kama ile? Labda mtu ambaye hana hela.
Ah, yani huwezi amini, ushanivuruga. Jana tumeongeza bili pale counter.
Ndio maana nikakwambia kambe subiri. Kuna vitu unaviweka sawa, cha msingi tupate hizo hati. Na hata huyo mama pia inatakiwa tuendelee kwa akili sana.